Nikasikia mashini gani? Tu, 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 tu.
Eh? Ati nikifika pale soko ya Githurai hii ya mawe nikasikia mashini gani ingine ndio hiyo wamelipua.
Yeah. Mashini gani? Tu, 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 tu.
Sijui nikienda wapi, nikifika nikasikia mashini gani ingine.
Mashini gani tena?
Eh? Democracy you are enjoying.
Tulipigania.
Tulipigania mentally.
Imagine a 7-year-old democracy fighter.
Yes.
All right, ladies and gentlemen, welcome back to a brand new episode. No, not this season. Episode. Tumemaliza season 1.
Episode. Hapana. Ni
Tumemaliza season 1.
season 1. Hapana.
Ama episode, yeah.
Episode.
In a brand new episode.
Yes.
Ladies and gentlemen, we were consulting. Hey, we are still in this season, but a brand new summer new episode. Welcome back to another episode of Sons of...
Wairimu.
Hata kama kuna baridi ongea.
Wewe nakwambia mimi mpaka mishipa damu nataka iende ikaongezwe maji. Imefreeze, imefreeze.
Imefreeze. So right now you are cold blooded.
Yes, hata ukiangalia unaona niko na sweta ndani. Niko na vest mbili, niko na t-shirt, niko na shati.
Kunywa chai.
Acha nikunywe chai. Kwa hii baridi.
Hii baridi inahitaji chai.
Hii imekujia hawa watu, unaona hawa watu wanakaa ovyo ovyo. Hawa wanalala kwa mtaro.
Wale makastoma wa pale Ruaraka.
Yes, au itapita na wao tu.
Sijali, kuna baridi.
Baridi ni mingi.
Baridi imesiti. Tumeingia what we call Kenyan winter. Although nasikianga hatuwezi compare hii baridi na baridi ya majuu.
Sasa wewe mambo ya majuu nilikwambia usiku unaongea. I don't like this.
Na nimesema nasikianga.
Tutakuwa tunaendelea tu hizi ma conversations za hearsay. Vitu zenye hujui unaachana nazo. Majuu ama ulikuwa unasema majuu huko juu ya ghorofa. By the way, the cooler it becomes.
Juu the higher you go, yeah, the cooler it becomes.
By the way, saa hizo majuu zenye unaendanga huko juu ya ghorofa. Yenyewe hizo kunakuwa na baridi. So ni wale watu wanaishi huku juu yenu.
The highest.
Juu ya studio wenye wanakaa huko juu kabisa.
Wale watu wako juu.
Na wanasema kuna baridi.
Kuna baridi sana.
Mmesikia majuu ya ghorofa?
Juu ya ghorofa kuna baridi sana.
Yes.
Vile wahenga walisema ama ni wasungu, the higher you go, the cooler it becomes.
Cooler it becomes. Yes.
So wenye wako juu ni kama watu wafupi wasikii baridi sana. Watu warefu ndio wanaifeel. 'Cause pale juu anyway, poleni.
Me, I'm sorry to our nini, our short viewers. Unachapa pale chini ya belt.
Oh.
Yes, acha. Let's keep it.
Poleni.
Yes.
Poleni our short viewers, I hope you see the point.
The views expressed by this man on this show do not reflect those of PichaClear Films. Na hii interview inakaa itaisha. Hii sasa kama hivyo ndio umeanza,
Msichale, effect za baridi, baridi leti shangwe.
ime freeze mpaka yes, brain cells.
Sija freeze mpaka brain. Najua sija freeze. Sasa mmekuaje? It's been a minute kidogo kidogo tu. Tumekuwa hapa hali mbili tatu hapa hivi. But we are back again like we never left.
But I left.
This man left.
Yes.
Mbona accent ija change?
Accent.
Nili expect urudi na accent imebadilika.
Mama. Mahali nilikuwa nimeenda nakoroga Kiswahili vilivyo.
Alisafiri.
Nilisafiri nikaenda nikapata wale watu wetu wa Mwambaoni.
Alienda Mwambao, yeye ni mtu wa Mara.
By the way walikuwa wananiuliza kama unakuwa mkubwa venye wanaonanga kwa TV.
Oh.
Yes.
Si mimi sikuangi mkubwa, ni shati nimevaa kubwa.
Alikuwa ananiambia yule kijana bonge la mtu.
Mimi kibonge.
Bonge la mtu.
Bonge, yani mnaniita tu, mnakaa tu mnaniita tu bonge la mtu.
Bonge la mtu. Anyway, nisafiri?
Sasa kama mimi ni bonge, wewe ni kabonge.
Hapana. Mimi ni kadudu. Ni kadudu.
Pala
Ni kadudu.
Haya, saa hapa tuna bonge na kadudu, lakini wewe ni kabonge.
Anyway. Na kadudu.
So kama mimi ni bonge, sasa kuna wale wakubwa kuniliko wanaitwa kibonge.
Hapana, libonge. We ni libonge la mtu.
Libonge tena.
Ah, wewe si mtu, jitu.
Ah.
Ah, kakangu.
Da,
Da, mi.
jamani, mbele ya umati jamani.
Umati wasema wewe ni jitu la mtu.
Je, mi ni jitu ama mimi ni mtu?
Libonge jitu.
Kama mi ni jitu, we ni kajitu.
Kuna kitu kama kajitu. Anyway.
Anyway, hey, mazee.
Nilisafiri pale. Kiswahili huko sasa ndio unajua Kiswahili. Kiswahili kilitukuzwa.
Huko Kiswahili kilitukuzwa, huko kilifukuzwa.
Huku kwetu kilifukuzwa. Lakini unajua unaenjoy tu. Unajua sasa unaenda kama tourist. Kwa hivyo
Ulikula.
una make tu fun. Kumbuka kuna jamaa niliita hapo kwenye, by the way, mimi hiyo miaka yote nimeishi. And by the way, Kiswahili ilikuwa my best subject high school. Sikuwa najua ati mahamri ni mandazi.
Ah.
Da?
Jamani.
Jamani,
Mshamba hapa, mshamba tu. Au kujua mahamri na mandazi?
mi sijasafiri nini Uswahilini.
Ah, ilikuwa mara yako ya kwanza kusafiri
Lakini kusafiri nimesafiri, lakini Uswahilini sijasafiri.
na ulitola mbaazi? Sitola ni kukula, ulitola? Si wanakuambianga njoo tule.
Kwa hivyo
So ulitola?
sisi twala, anasemanga si twala.
Sisi tola. So
Si tulikuwa tuna make fun.
oh.
Nakumbuka niliingia hotelini, nikaita jamaa, lakini nilimuita kwa kama nimetulia, nikamwambia njoo mwanangu. Waiter, naitwa
Njoo mwanangu. Waiter anaitwa mhudumu.
mhudumu,
Yeah, so mwambia mhudumu njoo.
letee mahamri. Sasa mimi nilikuwa, unajua Waswahili wanapika sana, so kuwa naona vitu hapo wameweka. Sasa unaona wameweka vitu nyingi. Sasa mimi nikamwambia nataka mandazi.
Kajua ba hiki.
Sasa kuna nini, kuna kitu kingine nilikuwa nafikiria hiyo ndio inaitwa mahamri.
Nini?
Kumbe ni bajia. Unajua tumezoea.
Viazi karai.
Unajua huku tumezoea bajia zile zenye wanakata hivi wanabandika.
Ah.
Sasa huko bajia tunatoshana hivi tu around.
Watu wa Momboni
Tutamu vile sijui hata. Sasa mimi nilikuwa namwambia niletee mandazi moja.
na mahamri moja.
Niletee mandazi mbili na mahamri.
Na mahamri.
Mahamri tano.
Jamani, watu wa Mombaoni, naomba msamaha kwa niaba ya ndugu yangu hapa. Niletee mandazi na mahamri 5.
Saa ya bajia nilikuwa nafikiria hizo ndio zaitwa mahamri.
Sawa, ni vizuri ulitembea ulijua. Ah, jamani, uliniaibisha.
Nimetembea. Otherwise wewe umekuwaje?
Mimi nimekuwa fiti. Kutulia tulia tu maze.
Kiambu ilikumeza.
Ah, Kiambu tumetulia hapa tu ni pareti. Pareti ndio tumekuwa tukisukuma iko nayo. Na shughuli moja mbili tatu hapa na pale. Kama kawaida kufanyia watu live streams na nini. So leo nimekuwa kazi kutulia tulia. And congratulations.
Yeah, thank you.
Congratulations.
Hatuongei sana, hiyo ni mambo ya familia.
Congratulations. So tunashukuru Mungu each step every day.
Yes.
And thank you. Another thing, tumefikisha subscribers 5,000.
Subscribers ni ndio nini ndugu yangu kakangu? Ni wahudumu.
Si wahudumu, wahudumu ni mawaiter. Subscribers ni subscribers. Subscribers. Wale watu wanaobonyeza hiki kidude kimeandikwa subscribe, waelewa?
Nimeelewa kakangu.
So hao ndio subscribe. Yaani wale watu ambao wamependa kazi ambayo tunafanya katika chaneli ya PichaClear Films, na wakasema nataka kuona zaidi, nataka kila wakati wakirelease Wakirelease kanda mpya, mambo mapya, wataka kuwa wa kwanza kutizama.
Mm. Aha.
Hao ndio tunaita subscribers.
Ah, naelewa.
So tunawashukuru sana subscribers hao 5,000 na wanaendelea.
5,000. Mm.
Asanteni sana na tuzidi kuzidi.
Mm.
So na Kiswahili yangu imeisha.
Sawa. Shukran, hata umejaribu, umeenda sana.
Hey, mazee.
Eh.
Nimepata tu ile SMS.
Eh.
Tit, tit, tit.
Sasa leo ilikuwa tuongee kuhusu hii siku ya mapolitishiani
Ah. Yes, last week ilikuwa ile siku saba saba saba.
ya SabaSaba. Na saa tuongee lugha yenye ambayo tunaelewa.
Oh yes.
Yes.
Saba saba.
SabaSaba Day.
Hey. I think kuna generation ya saa hii wengi hawezi elewa.
Hawajui hata SabaSaba ni nini.
Hawajui saba saba ni nini.
Mm.
Lakini ukiangalia katika kumbukumbu na historia utatazama
Tumesema tuongee lugha ambayo hata watazamaji wetu wanaelewa.
ukiangalia history, saba saba ilikuwa ni siku moja ilikuwa inaogopwa sana. Unaweza tell ilianzia wapi?
SabaSaba. SabaSaba ilikuwa mambo ya democracy. Walikuwa wanafightia, the fight was about, I think, ya kwanza I think ilikuwa ya kurudisha ile section 2A multipartyism.
Multi-party.
Sasa hiyo ndio ikakuwa sasa, alafu wakaifanya tabia sasa ikakuwa it's about fighting for human rights, democracy.
Human rights, democracy and all that.
Yes. Sasa nakumbuka nini tukiwa Githurai.
Yes.
Hii story tu kuna wakati tuliguzilia juu. SabaSaba I think hizo mitaa siku ya SabaSaba ilikuwa mauano. I think ni juu ya population. Wale watu wanasuffer sana wanakaa hizo mitaa.
Population.
So
Watu wana go through mambo mob and so hiyo siku watu wakitokelezea kwa streets wanaenda maandamano.
mambo mob. Watu walikuwa wanaandamana sana. Na hiyo time haikuwa hii maandamano ya siku hizi ya upuzi.
Ezi
Yeah, yenye unajua maandamano ya siku hizi it's about personalities.
nyakwa personalities and then also pia what
Hakuna kuna ideology, looting.
yeah, ni looting hizo enzi ya kuku, kama ilikuwa ni protest, ni protest kwa barabara.
Yeah. Wanaenda wanawasha moto kwa barabara. And then wanaanza kukimbizana na polisi.
GSU
Wanaingia hivi na nyinyi mnarudi kwa barabara, mnawacha kwa mtaa, wakitoka mtaa wanaingia nini.
wanaingia, walikuwa wanaitwa FFU.
So basically, yeah, fanya fujo uone.
Fanya fujo uone.
So kuna hii 1997, sikumbuki nilikuwa class what.
We. July 77, kwa wenye nashangaa 77 ni nini? Ni 7th July.
Mbona unajaribu kuiweka ni kama tuongei na Wakenya?
Oh. Tunaongea na Wakenya.
Yes. Anyway, for the millennials.
For the millennials and our international viewers, SabaSaba is 7th July.
Yes. Yes.
7th day of the 7th month. 7 7.
Yes.
Saba saba. Yes.
Sasa 1997.
Din, din, din.
Dun, tukarauka kama kawaida, tukaenda shule.
Shule.
Tulikuwa tunatoka side ya Kimbo, Kimbo ya Githurai.
Kimbo ya Githurai, hiyo ni Githurai 45 huko progressive, eh?
Yes. Hata tulikuwa Kimbo ama ni hii side, ni Mwiki, ni Mwiki.
No, huko side za ni Mwiki Kimbo huko.
Ni Mwiki ya tulikuwa ni Mwiki, Mwiki.
Penye kwenye nilikuwa ule.
Mwiki pale karibu na mosque. Tulikuwa tunaishi hapo. Sisi tukarauka kama kawaida. Alafu unajua kuna hii mambo madhe ni vizuri tu tuongee ukweli. Madhe hakuwa na radio, kuna nini.
Kukuwa na radio, mnakumbuka zile enzi?
Sisi tulikuwa tunakaa tu lack of information.
No radio, no TV, hakuna information yote mnapa.
Sisi tukarauka vizuri, tukaenda shule. Tulikuwa tunajua ni siku ya SabaSaba na kunaweza tokea
Yeah. Vita.
farakano.
Oh, farakano.
Tukaenda shule. Nakumbuka auntie yetu alikuwa home. Due to unavoidable circumstances, alikuwa amekuja kwetu na daughter yake akiwa mdogo, wa cousin Nduta.
Alikuwa home, eh. Nduta. Nduta. Sasa Nduta, najua una watch.
Sasa alikuwa Nduta alikuwa mtoto.
Alikuwa mtoto ya
So masaa ikafika ya maandamano, si saa 7, around masaa 6 hivyo.
saa 7. Ilikuwa ngapi? Masaa 6 hapo ya.
Saa tukiwa shule, shule yetu ilikuwa kuna hii place ilikuwa inaitwa Riflo.
Riflo nyuma.
Nyuma ya Riflo some ka distance shule yetu ilikuwa hapo, but sasa tulikuwa tunasikia even magari zikipita Thika Road.
Hapo nyuma. Kwetu. Thika Road nini?
So maandamano after kuanza, hata tukiwa shule tulikuwa tunasikia tear gas wakishoot tua tua.
Toa! Toa, toa, toa!
Wazazi wakaanza kukujia watoto.
Yeah.
Auntie yetu sijui auntie yetu alikuwa amekuja kufanya nini?
Mimi sikumbuki.
Alikuwa anazurura ama alikuwa anafanya nini?
No, okay, sijui. I think alisikia.
You have to cross the road ndio ukam nini side ya shule.
Yeah, ukamisa yetu. I think kwenye sijui, siko sure alikuwa anafanya nini Githurai town, eh. But I think akielezea alisikia hizo mafracas, eh. Hakujua ni tear gas.
Hapana, wacha mambo ya kujua kutojua ni tear gas. Kutoka Mwiki ya Githurai kukuja mpaka nini hii side ya shule alikuwa amekuja kufanya nini?
Githurai. Hapo sijui. Hapo sasa. Siwezi kumbuka.
Ama ni lunch alikuwa ameleta.
Ah, tulikuwa tunaletewa lunch kweli?
Sikumbuki.
Sikumbuki hapo hata mimi.
But somehow akajipata amekuja.
Yeah. I think ni lunch.
Si lunch tulikuwa tunabeba.
Tulikuwa tunabeba, but I think either hiyo day tu kubeba ama akiwa tuko tunabeba anatuletea.
Anyway, I don't know.
Hapa anyway. Alikuwa already ashakami side, alikuwa ashakame.
Yeah, ashakuja. Ndio hizo manini. Tua, hata hakuwa hata anajua.
Tia.
Unajua alikuwa ametoka huko Kinangofu.
Kinago.
Unajua huko hakunanga anything.
Jafini.
Hata gari hakuna. Think wanaonanga gari once per, walikuwa na hiyo time.
Yote walikuwa naziona
Think walikuwa wanaona gari once per day. Basi ikipita ya Tulaga. Unaona?
watu wa Kinagofu, those viewers expressed his own views.
Yeah, ni hizo enzi.
Hizi enza kuko na hata barabara kukua anyway.
Hakuwa hata na barabara huko. So Tulaga ilikuwa inapita moja once per day. Hiyo ndio gari yenye tu wataona.
Once per day. Turaga zile za green.
Alafu unajua hizi nduthi hazikuwa zimekuja hiyo time.
Kukuwa na nduthi.
Nduthi, by the way, ukiona mtu ako na nduthi alikuwa sonko.
Nduthi zilikuwa za masonko hiyo time.
Juu in fact ukiona nduthi ulikuwa unajua ni ya Kenya Power. Ama hii ingine ya posta inaitwaje? Kenya Post and Telecommunications Corporation.
Kenya Posta. And then yeah.
Ama kampani za majani chai zilikuwa zinanunua nduthi.
Was andũ a Ngirigasa.
Yes.
People of Ngirigasa.
Anaitwa Tea Extension Officer, walikuwa wanapewa hizo.
Oh, the extension officer, eh.
So tulikuwa wapi?
Ashakuja shule, hatujui amekuja kufanya nini.
Na mambo ya nduthi imetoka wapi?
No, hakuwa anajua kuna kitu ina happen kwa sababu pia alikuwa ametoka wapi? Engineer. Si engineer, Jafini, Kinagofu.
Ah, yes. Dhide. Dhide. Kulikuwa unaitwa Dhide.
Dhide.
Yeah.
Dhide.
Sasa anti yetu ndio huyo. Hata sijui nani alimvukisha barabara by the Thika Road. Hiyo time.
Lakini haikuwa imejengwa venye imejengwa sasa hivi.
Bado ilikuwa barabara kubwa.
Ilikuwa very busy, ilikuwa highway.
It was a very busy road. So haya, ndio huyo amekuja.
Alivuka.
I think nini hazikupigwa kama hajavuka.
I think zilipigwa kama amevuka.
Kama amevuka ndio hizo fracas zilianza.
Akasikia toa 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 toa.
Haya, akatukujia. I think most of the parents walikujia watoto wao shule.
Watoto wengi walikujiwa shule hiyo time.
Na wengine unajua hata sisi tungejipeleka. Tulikuwa tumezoea hiyo maisha. Yes, anything can happen anytime.
Anytime unaishi Githurai.
Someone can remove a knife and tell you and then you run. Eh? Unaona tu mtu amekutolea kisu.
Unakimbia tu.
Najua watu walikuwa magas mpaka kulikuwa na vijana. Unaona ni kazee kukuliko kana kutolea kisu.
Imagine. Githurai.
Ama mnapatana nao wakiwa watano wanakupora. Sasa hizo huna kitu. Eh?
Bana.
Unakunyang'anya 5 bob. So si tulikuwa tumezoea hiyo maisha.
Lakini 5 bob ilikuwa do.
So auntie yetu akatukujia.
Yeah, anything can happen.
Fracas ndio hizo.
Kaanza.
Tua tua tua, unajua I think hao polisi, najua tuko na polisi followers kwanza GSU.
Toa toa tu.
Hao polisi like James Mokua, unajua bado yeye ni polisi, so lazima tuongee in a very positive way.
Mkua.
Tusianze nini?
Maish. Maish.
So Maish namkumbuka. So kuna hii nini?
Salute.
Watoto hawakuwa bado wanatakiwa. So in fact wakiona watoto walikuwa wanatu facilitate kuvuka. So ndio, alafu unajua auntie yetu walikuwa Mkorino.
Mnavuka.
Unajua Wakorino, haleluya.
Yeah.
So kukuwa na shida, tukavuka.
Hallelujah.
But what was interesting ni zile story auntie alianza kupeana jioni.
Her version of the story.
Ile version sasa alianza, eh?
Nikasikia mashini gani? Tu, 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 tu.
Eh? Ati nikifika pale soko ya Githurai hii ya mawe nikasikia mashini gani ingine ndio hiyo wamelipua.
Yeah. Mashini gani? Tu, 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 tu.
Sijui nikienda wapi, nikifika nikasikia mashini gani ingine.
Mashini gani tena?
Eh?
Mi nilijua, unajua hata hiyo time Unajua tear gas, yes, eh.
Ulikuwa umezoea.
Lakini sasa unasikia machine gun, alafu unajua ni ile time tulikuwa najua mtu mkubwa akisema kitu ni ukweli.
Ni kweli.
So unajua ni tear gas, lakini uko like labda zinaitwa machine gun in the
Ama maybe walikuwa na bado na machine gun.
labda walikuwa bado na machine gun.
Anyway, it was very interesting.
It was a memory because nakumbuka hiyo day polisi wali walikaa hadi usiku.
Githurai kulikuwa kuna chacha hiyo siku.
Githurai kalikuwa kanashika.
Alafu kuna hii place na hapa ukienda Mwiki ilikuwa inaitwa Kona Mbaya.
We.
Hapo ndio mamagas walikuwa wanakaa. Mpaka I think hiyo siku Sabasaba zote makarao walikuwa wanakuja hapo. Lazima juu kuna kajeshi katakuwa hapo kakivuta bangi.
Katanyoroshwa.
Wana nini tu unasikia bedhi ilikuwa nyuma yetu. Ilikuwa panaitwa Kona Mbaya.
Yeah. Hata hiyo day waliwarusha tear gas usiku.
Walikuja usiku. So Sabasaba, memories za Sabasaba ni Githurai.
Saba saba, memories za Sabasaba. Yani basically imekuwa I think Sabasaba for the longest time kulikuwa na hiyo uoga hiyo day ikifika. Kuingia tao ama kwenda place busy.
By the way, watu walikuwa na avoid hata kuenda job.
Watu walikuwa na avoid kwenda job day ya Sabasaba. Siku hizi I think sa kila msee ashazoea hii story ishatupita.
Ilikuwa I think by the way inafaa kufanywa holiday.
Sabasaba. I think
Yeah. Democracy Day.
hadi kuna party ilifomiwa ama si party, ilikuwa slogan ya party.
Gani hiyo?
Sabasaba asili.
Kulikuwa na Sabasaba asili.
Ilikuwa party.
Ilitengenezwa Sabasaba asili.
Sabasaba asili, cause ilitoka from that Sabasaba movement. Na manzi ilikuwa inaka uoga msee. Buda.
Unasikia kesho ni Sabasaba, unajua
Kesho ni Sabasaba unajua. Oh, tutulie tu.
kesho ni kubaya.
Kesho ni kudhoka, kesho ni kuumeria. And then tulikuwa tunapewa uoga ati GSU ni wale watu wanapiga hadi paka.
Ati mpaka kuku.
Ati mpaka kuku wanaipiga. Hiyo stories ziliwanga za uongo.
By the way, zilikuwa ujinga.
Ati FFU fanya fujo uone. Yaani ati wakipatana wakimwaga wanachapa kila kitu, wakipata kuku kaa, wakipata paka pa.
Ati wakimwaga wanakuja wanachapa mpaka kuku.
Sasa unashindwa unauliza paka nini?
By the way, James anafaa tuambie kama hiyo inakuanga part of the training kuchapa mpaka kuku.
By the way, ni kweli. Watu wa GSU mnachapanga mpaka kuku
Anafaa tuelezee.
na paka. Na kama ni kweli ni training. Na mbona zinakwanga zimewafanyia nini? Lakini uzuri wachapangi watoto. Ndio uzuri. Hapo watoto na okay, lakini wamama wamechapa we.
So huwa kwanza wanaenjoy sana kuchapa wamama. Unajua?
Unakumbuka Timothy Njoya?
Timothy Njoya aliundwa.
Reverend. I think huyo ni yeye na
Hiyo clip hata huwa hata millennial sasa wameiona, wamejua kuna time kulikuwa kubaya.
wameiona. Timothy Njoya I think ni yako na story za Sabasaba. Ni yeye anaweza tell Sabasaba.
Alicharazwa akalia kama mtoto.
Ha. Ha.
Why?
Why?
Mami.
Aliita mami. Oi, hiyo ndio umeongeza kuita mami.
Hiyo ni mimi nimeongeza.
Lakini alicharazwa bana. So msisahau historians isipotee basi this year atakuwa na huyo.
Na freedom yenye tunaenjoy saa hii, kuna watu wali, there are people who paid a very very
Ni jua hiyo. The people who pay the price for the freedom that you have today.
hii freedom.
The freedom of speech, the freedom of even walking without fear.
Unajua kuna hiyo time by the way ungesema jina Moi.
Never ever.
Mpaka ulikuwa unasema Moi.
Jina Moi hey.
Kulikuwa na nini? Kuna huyu jamaa Kenneth Matiba.
Kenneth Matiba, oi.
Alikuwa anasema Moi is a dictator. Sasa wewe juu ni mjinga, unaanza kusema Moi is a dictator, unavurutwa.
The dictator odoa. Ati umesema nini?
We.
Mzazi.
Namea, unajua namenya ici ciothe nĩ thigari ndũngĩnyua mũthigari no. Sasa unaangalia unaona tu watoto unashindwa. Yaani Moi ni mbaya mpaka ana recruit watoto.
Kana watoto.
Ati unaweza kujiwa.
Bana, bana.
Moi alikuwa ameweka watu nini?
Moi alikuwa ameweka watu baridi. Eh? Au ati useme kitu mbaya kuhusu Moi. And tulikuwa kuna ile nilikuwa nimesikia ati wenyewe watu walitudanganya hiyo time. Ati Moi alikuwa na disguise, anavaa kofia, anaenda mahali kwa club asikie venye watu wanamuongelea kwa bar. Mzee anasema ati Moi anaweza kuja, anaweza vaa kofia na atembee huku. So ule Moi mnaona kwa TV alafu unaanza kuimagine Moi akitembea na kofia, unajua umedanganywa lakini unakubali tu.
Na sasa hii nasikia kama unanidanganya. Hiyo story. Na wewe unajua ile kitu mi I like about you. Unakuwa creative sana. Creativity. Yaani hiyo umefikiria tu hapa tukiongea. Unajua hata mtu unyamaza, at least unafikiria. Wewe unaongea na bado unafikiria kwenye utani.
Kuna ufala, kuna ufala.
Hiyo ni uongo. Timu anakuja na kofia.
No, sinakwambia tulikuwa na
Moi hata hajawahi vaa kofia nini ile time yote nimemjua. Umewahi ona Moi na kofia?
Z.
Hata kampeni hajawahi vaa kofia ati ya KANU.
Miss. Huh?
Never. Hata kofia ya KANU hajawahi vaa maisha yake yote.
Okay, sasa ndio nasema.
So anyway, hiyo story mnayajua ni uongo. Najua hii show unajua tunakuwa watu honest. Yeah, ni vizuri tuongee ukweli, that was a lie.
So how do nakupea story yenye nilipewa na mimi nikajua ni uongo, lakini sasa unasema ile uongo nakwambia juu ya story ni uongo pia.
Hakuna story ulipewa. Unajua hiyo uongo ati ulipewa, hakuna hata mtu alikupea. Ni wewe umecreate hapa. Then juu ulikuwa unajua ni uongo, you had to qualify useme uliambiwa na ukajua ni uongo. So tuendelee sasa. Can you talk some truth?
Sasa hata nikiongea unasema ni uongo, naongea niseme nini?
Hapana, ongea ukweli. Ongea ukweli.
Haya.
So tulikuwa tunasema Moi alikuwa ameweka watu baridi.
Sana.
Yeah.
Hadi unadanganya.
Alikuwa ameweka watu baridi. Najua umecatch feelings, lakini
Nakwambia ukweli, lakini sasa sawa.
hakuna venye tunaweza kuja hapa ati unakuja kudanganyana.
Si uniweke, si ulete hiyo lie detector test tuweke.
Hiyo utapass, unajua when you are serial liar. Eh? Utapita tu.
Director zima mataa.
Unasema mpaka irudiwe. Una pass with flying colors. So anyway, hii freedom yenye tunaenjoy saa hii, mpaka hii saa hii unajua unasikianga tu mtu amesema, oh, Uhuru sijui ni mtoto wa Ngina. Unaona hizo ma freedom, hizo freedom.
Well. I think after Moi,
Najua time ya Moi, wacha sasa such extremes. Hata kutaja jina Moi
ilikuwa shida.
unaangalia.
Ilikuwa noma, noma re.
Alafu tulikuwa tunaogopa polisi time ya Moi. Polisi, unajua polisi ulikuwa unaona polisi unachapa about turn hata kama hujafanya kitu.
Watu siku hizi
Ni kama shule venye ulikuwa unaona principal, hakuna kitu umefanya, unachapa, ulikuwa unaenda hivi unachapa 90 degrees, then unafika pale 90 ingine unateremka unarudi kwenye ulikuwa umetoka.
principal unaepa, ama unaepa about time unarudi. Siku hizi watu waogopi polisi.
Siku hizi polisi mpaka nini, mnabishana na wao kwa jam.
Tukubishana kwa jama mama anaibiwa simu.
Eh? Mpaka siku hizi hata wanaibiwa simu.
Hadi yani unapata mtu anabishana na karao kwa traffic.
Eh?
Wanaanza kupigana unashindwa. Ai. Eh?
Eh?
Kitambo ulikuwa na polisi unajua ni aje.
Polisi siku hizi hata wakikupata kwa jam, by the way, ati anajaribu ku overlap, unasonga hii side ingine.
Anamwambia unaenda wapi?
Unamwambia we, nyinyi ndio mnafaa kujua sheria. Kuja upitie hapa.
Haki.
Yeah? Anyway, the freedom we enjoy, hiyo Sabasaba, the martyrs of SabaSaba walipigania and they paid a heavy price.
Walipigania. Hata sisi tulipigania. A very heavy one. A very heavy one.
Tunawajua kama Kenneth Matiba, nasikianga sijui alidungwa na mercury, inakuwa ukweli?
Mtu mzima. Mimi sijui, nasikianga tu.
Hmm?
Si alipasa.
Raila Amolo Odinga napiga hii nchi ameipigania, lakini ameshajilipa venye mi naonanga.
Pia Raila amepigania hii nchi.
Sha kiangalia tu nini, at least amebenefit, hakai kama hao wengine.
Naweza sema ako in a better position kuliko wengine.
Kuna better.
Wengine wali struggle.
Wengine wali struggle all their lives, they died bankrupt.
Wengine wali die bankrupt with nothing. But we thank God for the peace that we have now and the freedom.
Yes, and the freedom. Yes.
And let's always treasure that peace, man.
Yes. Siku hizi nakwambia Kenya imekuwa kama Europe. In fact, sijui isipokuwa ni venye tunakaa, unaangalia unaona ni kama tunaanza kurudi nyuma kidogo. Ai, Kenya imefika place nini? Imefika kama we are almost at France's level.
I think
Tuko almost level ya France. Yeah? Ati maybe the next president atakuja kuongea upuzi umchape slap.
Oh.
Yeah? France uliona venye Macron ali
Ati, Macron, pa!
toka hapa.
Allah.
Yeah?
Umeniuliza nini?
Hmm?
But anyway, you see, I think the only thing sahi nakula hii country ni kitu moja peke yake.
Hebu imagine, hebu kwanza nikupe example. Tuseme Mudavadi, yeye ndio nini president. Mimi ndio huyo anakuja hapa kusalimiana. Alafu ananifikia. Ah, anakufikia wewe. Unamchapa slap. Na imagine reaction anaweza sema nini? Unajua Macron hakureact ni unajua hii si African.
Security yake ndio ili react.
Yeah. Sasa kama ni Mudavadi, eh? Hii inanigongea nini? Eh? Eh?
Nimekula ingoho yako. Anakurukia, atakuchapa. Kama ingekuwa Kenya, ati mtu anaenda kuslap ati sijui Uhuru.
I know,
Uhuru angemrukia kama nini?
no, achana Mudavadi, imagine Khalwale.
Eh? Khalwale.
Khalwale ni your president. Mchape kofi.
Nakurukia.
Anakurukia na mawe.
Eh? Wewe kama hiyo kitu ingefanyika Kenya, saa tuseme mtu ameshikwa tu na maujinga zake, eh?
Eh,
Ati unaenda kurukia Uhuru ati umchape slap.
atakuwa pa atakurukia akue uragu watia kaeni hapo reke guonie iterai wando kona kiku
Yeye ndio atakurukia yeye mwenyewe, ataruka yako ka fence, eh? Naambia security hapana. Hapana, kaeni hapo. Ngoja etererai. Hi. Eh? Ah, mimi mwenyewe freedom fighter. Eh? Ye?
muthenya atuonirie kwirũĩra ũragua atia.
Eh. Alafu anatumana nini? Tathie mundehere cuba ĩyo. Mzinga inakuja. Pa! Then headlines zitakuwa the man was taught adabu by the president.
By the way, anaweza kuchapa mwenyewe.
Kenya wewe huwezi chapa ni huwezi gonga mtu.
Kenya huwezi chapa mtu hivyo.
Eh?
Ah, imagine Atwoli.
Ah, tuoli haezani.
Mshenzi anaweza kutukana kama na hepa. Wewe ni mshenzi.
Anaweza okota mawe akikutusi.
Mshenzi.
Anyway, the freedom that we enjoy right now, the martyrs of the
It's because of those who fought for it. Of the nation, man.
democracy.
Democracy. Walipigana vita.
Na sisi, by the way, we are also, by the way, wale watu walikuwa wanaishi Githurai hiyo time na hizi mitaa Dandora, juu huko ndio mambo ilikuwa inaharibika.
Tulikula tear gas on your behalf. Huko ndio mambo ilikuwa.
I think not freedom fighters.
Pia wao ni freedom fighters.
We were already free, but the dome was not there. So tulikuwa tunafightia dome ndio ikuwe freedom. So I think tunaomba serikali iangalie, create a kitty from the treasury for those of us who suffered mentally when we were children because of the freedom we enjoy today, the democracy.
Masilahi yetu.
Unajua Uhuru ni one of the beneficiaries ya hii democracy, ndio?
Good. Una? Ah, yes.
So anafaa before amalize term yake, tunakuomba Rais mtukufu, as the sufferers of na Sabasaba,
Excuse. Tunakuomba. Sufferers of no. As tear gas eaters of Saba Saba.
hapana, no, unaharibu.
Oh, sema hadi mkubwa.
As the sufferers of the democracy fight, inaitwa nini? Ngai mwathani kidogo nigithirire. Inaitwa democracy fight, yes, Sabasaba democracy fight.
Democracy fighters Saba, no, Saba Saba democracy fighters.
As the people who are mentally
Damaged.
not damaged, we are not damaged, mentally affected, yeah, affected.
Yeah, mentally affected.
As the people who are mentally affected, Rais Uhuru Kenyatta, tunakuomba ufanye kitu.
Kama mimi, I was affected very much.
Imagine kwanza wewe ulikuwa mtoto,
Imagine kukula tear gas.
alafu unavuka barabara unaona polisi nini mpaka huoni uso.
Ameshika machine gun.
So tunaomba serikali, acha upuzi.
Oh.
Tunaomba serikali at least tufanyie kitu. Anything, kitu, unajua kitu tunaweza pewa shamba.
Yeah.
Eh?
By the way, wanaweza shtuka watuambie chukueni hii shamba iko hapa.
Ala, chukueni hii shamba hapa, hata kwanza watupee huko huko Githurai.
Uko Githurai, tuambie mnaona hii.
Kwanza karibu na barabara.
Watuambie unaona zile eka 5, eka 10, chukueni.
Yes, so
Serikali tunaiomba.
tunakuomba serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta utufanyie kitu.
And yes.
Yes.
Fanya tu ile kitu.
Na kama haezi fanya, si hata deputy president ni wa serikali, hata yeye anaweza tufanyia kitu, lakini hatusemi.
Tunaomba My friend. My friend.
Ya kwanza mnajuana. By the way, hiyo siku ulikuwa uko ungemwambia, I'm part of the democracy you are enjoying.
Tulipigania.
Tulipigania mentally.
Imagine a 7-year-old democracy fighter.
Yes. But we big up, we salute
Salute.
the SabaSaba Liberation Army.
Yes, hivyo amesema.
Yes, yeah. Wanajijua. At least mwenye sasa amebaki prominent ni baba.
Baba.
Baba tunakushukuru, ulifanya kitu. Alifanya kitu, tuongee ukweli. Unajua sometimes hata kama msikizani na mtu politically,
Alifight.
alifanya kitu. Yes, hiyo wakati
Alifanya kitu so salute.
salute. Kuna kitu ingine ya kuongezea kauongo?
Sio imeisha.
Buda uongo, unajua I thought kwanza umenyamaza, nilikuwa na ngoja sasa uangushe. Uangushe uongo mzito.
Sasa unafanya watu wafikirie mimi huongea uongo.
Yes, of course you are a liar.
Cut, director.
Of course you are a liar.
You are a liar, okay, na bishu a liar. Hiyo ilikuwa na nani?
You are a liar. Sijui. Don't know.
Wahu.
Ni wahu.
Wahu.
Wahu. So I think we are done. There are no more lies. At least history mmesikia.
Usisahau history. Some history.
Unakaa freedom fighter. Tukunywe gatubia.
Agukunda nekunde.
Wagukunda nyakunde, wagukunda nyakunde, na
Nekunde. Agukunda nekunde utafuna niarugirwo gatubio takunda niarugirwo gatubio.
gatubia takundaga.